Jambo ambalo kwa umri wangu ambalo nimeliona ni kwamba yani hakuna kitu ambacho kinaweza kikapishana na juhudi katika kazi, kwamba hakuna jambo ambalo utalipata bila kuweka juhudi. Mimi nilivyokuwa mdogo, mimi na dada zangu tulivyokuwa wadogo, tena nakumbuka wakati huo tunakaa miaka 8 labda miaka 6 na dada yangu labda miaka 9, 10. Mama anatuamsha asubuhi alfajiri, amkeni. Mwanamke gani analala saa hizi? Mwanamke mwenye kulala saa hizi hawezi kujenga maisha. Kwamba mwanamke ni kazi na utatambuliwa kwa hilo. Wakati mwingine wenzetu tukiangalia kwenye sehemu za kazi, unakuta mwanamume anababaisha babaisha, lakini pia anaweza akapata nafasi kwa mwanamke.
Kuonekana ke.
Yani unakuwa kwa kutumia neno la Kizungu, sisi mwanamke they vet you more kuliko mwanaume, na wanakuangalia zaidi. Kwa mfano unaweza kukuta mwanamume mlevi anapanda cheo tu, mwanamke ukijulikana unakunywa pombe baa upati hilo moja. Pili ni ile kuwa na kujiamini kwa kutoka, yani kwamba kuna majukwaa mengine ambayo bila kutumia yale majukwaa huwezi kuonekana. Kwa hiyo majukwaa ya wanawake ni kama vile vikundi vya wanawake ambavyo hata utaona katika kujaribu kusaidia wanawake wa kawaida kibiashara nini, tunawaomba wawe kwenye makundi, na wanapokuwa makundi inakuwa kama Rais Obama alilizungumzia vizuri sana katika hotuba yake juzi ya State of the Union, hali ya muungano. Alisema mnavyofanya kazi kwa pamoja, una hakika yuko mtu nyuma yako, unakwenda kwa kujiamini kwa sababu unajua kabisa kwamba una support. Sasa kubebana ni muhimu, na mwanamke hata kubeba ikiwa hautakwenda kwenye majukwaa ya wanawake. Kwa mfano kama wewe ni wakili, kuwa kwenye chama cha wanawake mawakili. Ikiwa wewe ni daktari, kuwa kwenye chama cha wanawake madaktari. Ikiwa wewe ni mwanamke ambaye ni mfanyabiashara, kuweni na umoja wenu wa wafanyabiashara. Unapokwenda kanisani, kuwa kwenye kundi la wanawake wa kanisani kwenu. Mimi kote ninao, mimi niko na makundi kila mahali. Msikitini ninakosali kuna kundi la wanawake ambao niko nao. Mimi najua kama leo nikaanguka nina shida mahali, wako wanawake watakuja kuniosha. Kule kwenye nani wanawake wanasheria nipo, siwezi kukosa. Kwenye kundi la wanawake wengine ambao kuwasaidia tu kijijini, mitaani nini, nipo. Kwa hiyo wanawake tunapokuwa kwa pamoja, kwanza inakuwa ndio jukwaa la wewe kuonekana kama mwanamke, kwamba kumbe wapo hao. Lakini ukikaa nyuma, wewe huna nafasi ya kwenda msikitini na wenzio, ya kwenda kanisani na wenzio, ya kwenda kwenye makundi ya wenzio. Wenzetu wanaume wanakutana baa. Sisi huwezi kwenda baa kwa sababu ukitoka kazini uliacha yule mtoto, wakati mwingine umejifungua na miezi 3, unakimbilia kwenda kumuona mwanao. Wakati mwingine sio mtoto tu, una mkwe anauma nyumbani kwako, una mtu. Sisi yote hizo ni kazi zetu, kwa hiyo lazima ukimbilie nyumbani, lakini salama yako iko katika women groups ambazo ndio platform yetu sisi wanawake. Kwa mimi nashauri wanawake kwamba kwanza tufanye kazi kwa juhudi kubwa, lakini pia tuthamini elimu sana. Mwanamke bwana, mwanzo ni elimu, mwisho ni elimu. Kila kitu kinaanza mwanzo na mwisho kwenye elimu. Kama huna elimu mwanamke ya kiasi fulani, kwa kweli unakuwa kwanza unajisikia kama huko nyuma. Hiyo moja. Alafu pili, ile kuwa pamoja, kujijenga kama uko bungeni, muwe na kokasi ya wanawake wa bunge. Na wenzetu wanaweza kuwa na kokasi kubwa kiasi ambacho wanabidi kunegotiate na wanaume kwenye masuala fulani wanavyotaka kupitisha wanawake, kwa sababu wanajua kama wanawake wakusupport hapa hatukuti. Kwa hiyo kama wakiwa bungeni, muwe na kundi lenu la wanawake wa aina fulani. Popote pale upo, hakikisha you have a group ya wanawake ambao mko nao, na hiyo ndio inakuwa platform yetu.